Kumtambua Mwenyezi Mungu na kuwa na hofu yake, binadamu analazimika kutenda yale yaliyo mema na kuachana na maovu ambayo anajua kuwa vitabu vinasema kutakuwa na adhabu baada ya kuyatenda, ama kutakuwa na maisha mazuri baada ya hapa duniani kwa wale waliotenda wema. Hapa nitarejea aya katika Qur'ani tukufu sura ya 35, Surat Fatir aya ya 28 inayosema kuwa kwa hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu miongoni mwa waja wake ni wale wanazuoni. Aya hii inamaanisha kuwa wale waliopata ujuzi na mafundisho ya Mwenyezi Mungu ambao wanayapata katika kitabu cha Qur'ani tukufu na kuyazingatia yale waliojifunza ndio wanaofika daraja la uchamungu na Mwenyezi Mungu anapendezwa nao. Hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kutenga muda wa kujifunza kuisoma Qur'ani tukufu, kwani kwa kufanya hivyo tunajifunza mambo mema yaliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu na pia itatusaidia kuwa wacha Mungu na kuyafanya yale yanayompendeza Muumba wetu tunapoishi hapa duniani. Kwa kushirikiana na taasisi ya Al-Hikma kuwezesha uandaaji wa mashindano haya adhimu ya Qur'ani, mmetenda jambo la kupeleka habari njema ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu na kuwafanya watu waendelee kumcha Mwenyezi Mungu. Hivyo taasisi ya Al-Hikma imetumia mkakati wa kisayansi kukuza utamaduni wa kusoma Qur'ani tukufu na kuandaa mashindano haya kila mwaka. Mashindano ya namna hii yatachagiza kwa watoto wetu kujifunza kusoma Qur'ani tukufu na kuifahamu na hivyo kufaidika na mafunzo yake, na ili kujenga jamii ya watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu, wenye hofu ya Mwenyezi Mungu na wale ambao wangetamani kuifanya dunia kuwa mahala salama pa kuishi. Ndugu zangu, mimi niliwahi kusoma mahali fulani, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu yeyote asiyekuwa angalau na kipande kidogo cha Qur'ani kifuani mwake, mtu huyo ni sawa na jumba bovu.
Takbir!
Sasa hata mimi wakati najifunza nikiwa nasikiliza darasa zenu, huwa sipendi kuwa jumba bovu. Kaibatul Harab, sipendi niwe hivyo. Ninatamani niwe angalau na kipande kidogo kifuani mwangu ili nifanye kuwa binadamu ambaye sio jumba bovu. Sasa mashindano kama haya ambapo watoto wadogo, nimeangalia mashallah hapa mtoto wa miaka 14 anaambiwa kwamba yeye huyu kahifadhi Qur'ani kifuani mwake. Sema huyu kapata bahati katika utoto wake kujua mambo makubwa. Imani yangu ni kwamba tutakuwa na watoto wengi wa namna hiyo wanaoendelea kujifunza vitabu vya Mwenyezi Mungu na muhimu zaidi kuviishi kama ambavyo Mwenyezi Mungu angetamani wanadamu waishi. Mmetenda jambo jema sana kuandaa mashindano kama haya ambayo watoto watajifunza kuhifadhi Qur'ani vifuani mwao na hivyo kuwafanya kuwa raia wema kwenye nchi yetu. Jambo hili hata kama mtu yeyote hata kusifieni ninyi mlioandaa, Mungu wa mbinguni anajua kazi yenu na atawalipa inshallah kulingana na kazi mlioifanya. Nataka niwaombe msivunjike moyo. Kuna wakati katapatikana mtu ana mawazo tofauti juu ya mashindano kama haya, pengine kwa nadharia ama mwingine kwa tafsiri yake. Kamwe asiwarudishe nyuma. Miaka 25 mlikotoka mmejifunza mengi, mmeona milima mingi, na bila shaka kule mwendako mtakutana na milima ya umri wa zaidi ya miaka 25. Mtakapoiona mjue ni mitihani katika maisha, muendelee nayo. Nia ni kuyafanya mashindano haya yasalie kuwa kinara na uwe mwenge unaowaka wakati wote kuutangaza Uislamu katika jamii ya watu wetu. Na bila shaka Mwenyezi Mungu atakulipeni kheri, atawahifadhi ninyi, na wakati wote jicho lake halitahama kuwatazameni, kwa sababu mtakuwa mnafanya kazi ya kueneza neno la Mwenyezi Mungu. Qur'ani itatutendea mambo mawili tu, ama itunyanyue ama itubwage. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe moyo wa kufanikiwa ili Qur'ani isitubwage, badala yake itunyanyue. Tumuombe Mwenyezi Mungu kila rafiki uliye naye Qur'ani mnyanyue na kamwe isimbwage. Kwenye familia zetu na shughuli zetu tunazozifanya, Qur'ani ifanye kazi moja ya kutunyanyua na wala isitubwage. Tutakapokuwa tuko makazini, basi wale tunaofanya kazi nao na sisi kwa mafundisho ya Qur'ani tuwe sehemu ya kuwanyanyua wengine badala ya kuwabwaga. Baada ya kusema haya, nitamke rasmi kuwa mashindano haya ambayo hapo awali yalijulikana kama mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu hapa Afrika na sasa yanajulikana kama mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu kwa mabara yote ulimwenguni, nimeyazindua rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza na Mungu akubarikini sana.
Mashindano haya insha Arrahman alladhi allama alquran, tunatarajia Yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi ujao, mwezi wa tatu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kati kati ya Ramadhan. Na safari hii haya mashindano yanajulikana kwa jina la Musabaqatu Qarati al-Alami al-Kubra lilqurani al-Karim. Kwa Kiingereza wanasema the greatest intercontinental Holy Quran Competition. Kiswahili wanasema mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ulimwenguni. Zawadi kuu safari hii kwa mshindi wa kwanza kabisa atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 30. Natoa wito kwa Waislamu na Watanzania tukutane kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa tatu, katikati ya Ramadhan mwaka huu 2025, tuje tushuhudie mabara yote ya ulimwengu yakishindana katika kuhifadhi na kusoma Qur'ani tukufu, lakini pia tuje tushuhudie ni bara lipi litakaloondoka na kitita cha milioni 30.
Musabaka huu unavyoonekana kilimwengu na dunia nzima, watu wote wanaona, haiwezekani ukaitwa kwamba ni musabaka wa Afrika. Musabaka huu ni musabaka bimustawa alamia, na kweli ndivyo ilivyokuwa. Mwaka huu mgeni rasmi unakuja unazindua bimustawa alamia kwamba ni musabaka wa kimataifa. Na mimi nimekuwa kama Sayyiduna Umar an-natiqu bilhaqi wa sawab, tunachosema Mwenyezi Mungu anakitilia tawfiq. Kwa hiyo haya ni mashindano makubwa na ni haramu, haifai kabisa kusema kwamba haya ni mashindano makubwa tu, lazima useme na neno zaidi. Ni mashindano makubwa zaidi. Ile zaidi ile litafdhil au lilmubalagha, ismu tafdhil lazima ije pale. Mashindano makubwa yako mengi, lakini haya ni makubwa zaidi.
Tusiende kushuhudia tu Qur'ani, na sisi tunapaswa kuishi Qur'ani kwa maana ya kuisoma. Na nichukue nafasi hii kutoa challenge ya kwamba kila mmoja ajifanyie tathmini mwenyewe alivyohudhuria Qur'ani, mashindano ya Qur'ani ya 24 alikuwa wapi kwenye upande wa Qur'ani, na anapokwenda kuhudhuria mashindano ya 25 amesogea nafasi gani kwenye upande wa Qur'ani. Isiyo mwaka jana ulikuwa kul huwallahu, mwaka huu zimepita siku 360 bado upo kul huwallahu hiyo hiyo. Kwa hiyo ni vema na sisi wakati tunakwenda kuangalia watu wakishindana, na sisi tuchukue juhudi ya kuisoma hii Qur'ani. Na kila mmoja anafahamu ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho ni mwongozo, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo wetu sisi wanadamu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunakwenda kuona watu wanashindana, lakini lazima na sisi tuisome na tuishi hii Qur'ani.